Kwa wale ambao mnatutizama leo hii niko na jamaa wetu ambaye alikuwa anaishi juu ya mti, affordable housing, ambao ndio nyumba yake hapa nyuma, na nilisema huyu jamaa lazima tumbadilishie maisha yake, ndio pia kama kuna Mkenya anamtizama na anapata jamaa anateseka kwa street, aweze kumtoa pia mbadilishe kama huyu. So huyu jamaa alikuwa analala juu ya mti, nyumba yake ndio hii. Hebu onyesha nyumba ile.
Ndege. Yaani nilikuwa msimu wa ndege.
Yeye alikuwa ndege, msimu wa ndege, alikuwa ndege
Nilikuwa tunasaidiana kuishi juu ya miti mimi na ndege.
Na ndege. So leo nimempeleka, ameoshwa nywele ilikuwa inanuka, lakini sasa iko safi, imetengenezwa dread. Hatujatoa dread yake. Na pia tumemnunulia nguo mpya. Na pia tumemnunulia trouser na kiatu ni kali sana. Hebu weka hivi kiatu. Anavaa kiatu ya 4500. So msimnyang'anye, kuna mtu anasema atamnyang'anya. Nyumba nimemchukulia nyumba ya 2500 na nimemnunulia blanketi na mattress atarusha chini asilale kama ndege sasa. Nikamchukulia mkokoteni aenda anze nayo maisha. Kisha wale wa Kenya ambao mnanitizama, TikTok ni wangapi wanatizama?
1.3.
1.3. Nataka tumchangie. Wale mnatizama TikTok na Facebook ni wangapi? Nataka tusupport huyu jamaa. Nipatie namba ya simu.
011. Hiyo hapo.
Kwa wale mnatutizama, nataka tuchangie huyu jamaa. Na najua utamchangia. Namba ya M-Pesa ni 0117393124. Wacha nirudie hiyo namba ya simu 0117393 124. Wacha tusaidie huyu jamaa na yeye aishi kama binadamu wa kawaida, kwa sababu alikuwa anaishi kama ndege. Hebu ambia Wakenya nini unaona wewe?
Na naomba Bwana Mosiria kwa ile jambo umeweza kufanya siku ya leo na unayoendelea kufanya kuweza kubadilishia vijana wengi kwenye mtaa maisha. Angalia, mtu amechukua maisha ya ndege, imekuwa ni maisha ya kibinadamu. Na Mosiria ametumwa na Mwenyezi Mungu ili aweze kunionekania nitoke maisha ya ndege niwe binadamu. Na sasa nikiangaliwa hivi naitwa ndege ama naitwa mwanadamu?
Hebu onyesha ndugu.
799 0 07 011 73 93.
Nataka uzungumze nao. Ken focus hapa. Hebu tembea sasa uone umevaa kiatu.
Imenuka mtaani wazee. Pole pole pole.
So, kwa wale mnatizama, nataka tuchangie huyu jamaa 20,000. Nataka tuchangie huyu jamaa 20,000. Wale wa Kenya mnatizama live. Nataka tumchangie 20,000. Jina inaleta nani M-Pesa?
Nyamweya James.
Nyamweya James. Nataka tumchangie 20,000 atoke kwa avoidable housing aingie kwenye affordable housing now. Hii ni avoidable yenye alipi rent, aende kwa affordable. Sasa so Ken, leta hii sasa, hii cancel hii.